Hey, mambo vipi? Natumaini unaendelea vizuri na mambo yako yanakwenda sawa kabisa. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Instagram, utakuwa umepitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wa Monalisa anayefahamika kwa jina la Sonia. Sonia tangu aweze kwenda Uturuki, Ukraine kwa ajili ya masomo ya hapa na pale, amekuwa ni mtu ambaye anaposti kila kukicha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna content nzuri kabisa ambazo zinafurahisha watu wengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna picha ambayo aliposti siku ya juzi. Hii picha ilimuonesha akipiga na alikuwa amepiga na kijana wa kiume ana umri wa miaka 23 hivi kushuka chini. Ni kijana mdogo tu ambaye anaendana sana na Monalisa. Basi baada tu ya hii picha kusambaa sana kupitia Instagram, kuna page mbalimbali za udaku, watu wakahisi kwamba huenda yule ndio mpenzi wa Sonia. Lakini ukiachana na hii picha ambayo aliposti wiki iliyopita, kuna picha moja ambayo aliposti kama wiki mbili zimepita, alimuwishi kijana wa Kitanzania happy birthday, na huyu ni mpiga picha wake wa karibu kabisa. Lakini kwa ile pose ambayo, kwa jinsi ambavyo walipiga hiyo picha, alikuwepo yeye Sonia pamoja na huyu kijana, watu wengi tukahisi kwamba huenda huyu ndiye mpenzi wake wa Tanzania, mpenzi wa Sonia kipindi kile ambacho yupo Tanzania. Lakini ukweli leo hii tumekuja kutambua kwamba ni yupi mpenzi wa Sonia na Sonia sasa hivi yupo na mahusiano ya kimapenzi na nani. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Sonia ameweza kuandika maneno mengi sana kuhusiana na stori zote ambazo zinaendelea kupitia mtandao wa Instagram kuhusiana na ni nani mpenzi wake na sasa hivi yupo na nani katika mahusiano ya kimapenzi. Leo hii Sonia ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema, hivi nyie peji za umbea, aliwaambia nimepata mchumba huku ni nani? Nimetamka wapi? Lini? Hebu jifunzeni kutafuta habari zenye ukweli. Hapa Sonia anaelezea page mbalimbali na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinamtamkia kwamba kweli amepata mpenzi huko Uturuki, lakini kiukweli yeye amesema kwamba hajapata mpenzi na yule ambaye alimposti ni rafiki yake tu na hawana mahusiano zaidi ya urafiki. Lakini pia ameendelea hapa kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema, mnanikosesha marafiki jamani, ukipiga picha na Sonia inaenda kuwa maudaku na headline mbovu kabisa. Hebu atufocus kutafuta hela jamani, jua ni kali sana. Hayo ni maneno ya Monalisa, ya Sonia Monalisa, akielezea namna gani ambavyo anakerwa na tabia za page mbalimbali ambazo zikimuona tu amepiga picha na kijana wa kiume basi moja kwa moja wanahisi kwamba huenda ni mpenzi wake, lakini ukweli wanakuwa ni marafiki tu. Sasa hii imeweza kumkosesha marafiki kwa sababu kama ni kweli amepiga picha kirafiki, lakini baadaye inakuja kutafsiriwa vibaya kwamba alikuwa ni mpenzi wake, basi hata huyo rafiki next time anaweza kuogopa kupiga picha na Sonia. Hii anasema haipendi na inamkosesha marafiki wengi sana mpaka sasa hivi. Kule ameenda kwa ajili ya masomo, lakini pia kuna marafiki mbalimbali ambao anakutana nao, kuna watu mbalimbali ambao atakutana nao na ataanza urafiki nao. Sasa imagine akipiga tu picha na mwanaume, basi watu wanahisi kwamba huyu ni mpenzi wa Sonia. Hii inamkosti sana katika mazingira yake ya chuo, lakini pia katika mazingira ya kutafuta marafiki na kuanza maisha mapya ya chuo. Sasa hivi yuko huko Ukraine na yuko na mamake mzazi. Kuna picha mbalimbali ambazo ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram anaziposti na anaelezea namna gani ambavyo mama yake ameenjoy kuishi au kukaa kule kwa muda mchache. Lakini ametusihi sana vyombo vya habari kwamba tujitahidi kutafuta habari zenye ukweli. Wale wote ambao hawana ukweli kuhusiana na picha mbalimbali ambazo zinapostiwa na baadaye wanazibadilisha na kuelezea kwamba yule ni mpenzi wa Sonia, basi amewasihi sana wasiwe na hiyo tabia kwa sababu si tabia nzuri na inamkosti katika kutafuta marafiki huko nchini halipo. Basi moja kwa moja hapo chini naomba uweze ukaniandikia komenti yako, unahisi ni nini haswa ambacho inabidi afanye ili asiwe na pressure sana mambo ya social network na mambo kama hayo. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.